Mheshimiwa Spika, nami naomba nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza sana wizara, kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na viongozi wote wa wizara kwa kazi kubwa walioifanya katika uandaji wa bajeti hii. Mheshimiwa Spika, naomba nielezee kwa ufupi faida ya korosho. Korosho tunapata tunda. Katika lile tunda, Mheshimiwa Spika, tunaweza tukatengeneza juice, lakini katika lile tunda tunaweza tukatengeneza wine. Lakini Mheshimiwa Spika, ile bibo likikauka unaweza ukatengeneza spirit. Viwandani tuna shida kubwa ya spirit, mahospitalini na kwenye maabara. Wenzetu wa Naliendele, Mheshimiwa Spika, wamekwenda mbali kwa kutengeneza spirit kwa kutumia bibo. Sasa hivi wamefikia 82% ya spirit kwa tunda lile. Lakini kama hiyo haitoshi, korosho yenyewe Mheshimiwa Spika, unaweza ukala, wengi wetu ndio mnajua kazi yake, lakini unaweza ukatengeneza siagi Mheshimiwa Spika. Na wenzetu wa Naliendele wana siagi ya korosho na imekuwa approved na TBS. Lakini ile korosho ukisaga unaweza ukatengeneza chapati. Lakini hiyo kama haitoshi Mheshimiwa Spika, ile korosho ni tui. Unaweza ukapika mboga kwa tui la korosho. Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, naomba tumsikilize Mheshimiwa.
nutshell ya ile korosho ni mafuta yanayotumika katika dawa. Unaweza ukapaka kwenye ubao kama alivyosema mwenzangu, na ile mbao haitaliwa na mdudu yoyote. Lakini lile bibo ukishakamua ni mashudu, lakini pili ni mbolea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niiulize wizara, ni mambo haya walikuwa wanayajua? Ni viwanda vingapi vingeitumia korosho hii leo tungekuwa wapi? Nina uhakika tungetengeneza wine. Kuna
Mheshimiwa, nimpe taarifa msemaji Mwambe.
Ndio Mheshimiwa Sese.
Exactly. Ninampa taarifa Mheshimiwa Mhata kwamba pamoja na hayo anayoyasema, na serikali hii ilikamilisha utafiti wa haya yote anayoyasema. Utafiti unapatikana pale Naliendele, kinachosubiriwa ni kufanya implementation. Kwa hiyo sasa waulize utekelezaji wa haya yote ili kuongezea wakulima mapato kutokana na mazao ya korosho utaanza lini? Nampa hiyo.
Taarifa hiyo unaipata Mheshimiwa Yahaya.
Mheshimiwa Spika, huko ndio nilikokuwa nakwenda, namshukuru sana mwenzangu, asante sana. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wenzetu wa Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara, ule mfuko wa export levy ndio ulitakiwa ufanye kazi hizi. Tuna kazi kubwa ya kufufua viwanda vyetu vya wine. Tuna kazi kubwa ya kutengeneza viwanda vya mbolea. Tuna kazi kubwa ya kutengeneza juice. Kama tungeitumia mfuko ule vizuri kwa kuwatumia wataalamu wetu wa Naliendele, leo hii miaka hii mitatu tuliosimamisha tungekuwa tuko mbali sana. Kwa hiyo naomba sana wizara, naomba tutumie mfuko ule wa export levy ili kuwezesha wenzetu wa Naliendele wafanye utafiti wao wa dhati ili kutafuta mazao mbadala wa korosho, hatimaye viwanda vingi viweze kutengenezwa ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, swala langu la pili, kule jimboni kwetu kumeingia mtafaruku Mheshimiwa Spika. Kuna barua iliyoandikwa na mtendaji mkuu wa bodi ya korosho inayowataka wakulima wote kukatwa shilingi 110 kutoka mauzo yao ya korosho baada ya kupewa salfa. Barua ile inachanganya sana. Inasema hata mkulima akipewa mfuko mmoja akienda kuuza tani 20 atakatwa shilingi 110 kwa kila kilo. Na mtendaji huyu amekwenda mbali kwa kujiamini kabisa kwa kuandikia wakurugenzi kwamba hayo nimeagizwa na lazima tekelezwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo halikubaliki. Kama mtendaji, kama mwananchi anakopeshwa mfuko mmoja, Kwa nini usimkate kwa mfuko mmoja? Unamkataje kwa idadi ya korosho alizoleta kuja kuuza godown? Hii kitu haikubaliki. Tunaomba Mheshimiwa Waziri ile barua ifutwe. Mtendaji yule anasema baraka hizi amewapata kwa wabunge. Wabunge wapi? Ni nani aliyempa idhini ya kuandika hiyo barua? Kwa kweli anatuchanganya na anawachanganya wananchi. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri, mtendaji huyu usipomwangalia, iko siku tutamtoa ofisini kwake kwa nguvu. Mheshimiwa Spika, swala la minada, Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri sana asubuhi kwamba takribani minada 70 imefanyika ndani ya nchi hii kwa msimu uliopita, na minada ile ni mizuri kabisa na mimi naiunga mkono, lakini kuna mapungufu ya ile minada. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wilaya ya Nanyamba, wilaya ya Tandahimba imetokana na wilaya ya Newala, lakini utashangaa Mheshimiwa Spika, bei za minada inatofautiana. Unaambiwa korosho za Tandahimba ni bora kuliko korosho za Newala, ambapo jana walikuwa wilaya moja. Leo kwa kugawanywa tu bei zinatofautiana. Wilaya ya Masasi, wilaya ya Nanyumbu, wilaya yangu mimi imetokana na wilaya ya Masasi. Mwanzo bei ilikuwa moja, kwa kugawanywa tu bei zinatofautiana. Hii ni nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba uangalie watendaji wako. Kuna hujuma inayofanyika. Haiwezekani korosho za Nanyumbu zikawa na bei ndogo kuliko korosho za Masasi. Kwa nini? Wakati tulikuwa wilaya moja bei ilikuwa sawa. Leo tunagawanywa, unasema kwamba bei tofauti. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo kuna hujuma inayofanyika na hujuma hii haitakubalika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishauri wizara, pamoja na mazuri yote wanayoyafanya, naomba muangalie watendaji wenu wa chini. Wenzangu wamezungumza kuhusu bodi ya korosho. Mtendaji amepewa mamlaka makubwa sana kwa sababu hana mtu anayemdhibiti. Naomba huyo mtu aangaliwe kwa macho mawili.
Asante sana Mheshimiwa Yahaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mwisho naishukuru sana wizara, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.